Wao ni wakubwa kutuzidi sisi kiuwezo.
Labda sasa mwalimu,
Katika kipindi cha kwanza ilionekana mkiwa mudu hasa katika nafasi ya ulinzi na katikati. Nini kilikwama katika mipango yako kuweza kutimiza lengo la kupata goli kupitia safu ya ushambuliaji?
Ushambuliaji wetu tumekuwa tukielekezana kwamba tushambulie kwa kushtukiza, kwa sababu huwezi kushambulia muda wote kwa timu kubwa kama Simba ambayo inacheza seti mipira mirefu muda wote. Kwa hiyo tulikuwa tunashambulia kwa kushtukiza, tukupata magoli kwa kia.
Biashara sasa mmekuwa mna mwenendo mzuri wa matokeo katika ligi kuu. Kama mwalimu hivi sasa ukiwa umeachiwa benchi na Ambo Saidi, unatazamaje majukumu ulionayo kuona Biashara inarejea katika kiwango chake?
Timu itarudia katika kiwango chake kwa sababu Biashara ninaifahamu, ni timu ambayo nimeijua, nimetoka nayo toka daraja ya kwanza. Kama nitaaminiwa na viongozi nitaitengeneza, itakuwa katika hali nzuri ya kiuchezaji.
Kitu gani umekimisi kwenye mchezo wa leo?
Kitu hicho kimisi ni magoli.
Unaenda kufanyia kazi hicho kitu unaenda kufanyia
Naenda kukifanyia kazi, nitawaambia striker wangu atafute magoli. Mechi mbili tunazokwenda mbili za Mbeya, ligi itakapoanza tutafanya vizuri.
kila la heri.
Ligi ni ngumu, kwa hiyo lazima tu pull force kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunabaki katika ligi na kuwa na mwendelezo mzuri wa ushindi.
Sasa hebu mwambie mashabiki wa Biashara United, maana leo
Wasikate tamaa kabisa.
timu yao unaona kabisa imeshashuka daraja.
Hawawezi kushuka daraja kwa mechi tano kwa sababu bado tuna mwelekeo, tutacheza vizuri.
Kwa hiyo unawahakikishia ndani ya uongozi mambo yako fresh, udhamini upo, na wewe mwalimu mambo yataenda fresh.
Kikubwa ni kushikamana, kuwa na mshikamano wa wachezaji, viongozi pamoja na mashabiki, tuwe pamoja compact, tutafanya vizuri.
Kila la heri.
Asante, asante.
Leo hii mmeingia uwanjani, lakini pamoja na kuingia uwanjani, kocha mkuu wa timu yenu alikuwa ameondoka na mmeweza kujituma kwelikweli, ingawa mmepoteza mchezo huu kwa Simba. Labda siri ya kujituma kwenu ilikuwa ni nini leo?
Ilikuwa game ngumu sana kwetu, lakini tuliorganize wote tukaamua tujitoe katika hii game ili tuweze kupata matokeo. Ingawa imekuwa mbaya kwetu, lakini tulikuwa tuna imani kwamba tunaweza kupata matokeo katika game hii.
Na ukiangalia comparative ya ligi ambayo umetoka kucheza na ligi ambayo unaiona hapa na timu unaocheza, nini ambacho mnakimiss katika timu yenu ambacho mkifanyia kazi mtaondokana na hizi ambazo ni mechi 4 mmecheza na mna point moja mpaka sasa?
Ndio, ligi iko tofauti kiukweli, kwa sababu nikiangalia hapa kuna expose kubwa sana katika Tanzania. Nashukuru Mungu, lakini kuanza vibaya inatokeaga kwa timu zote. Si tumeanza vibaya, lakini na imani utakapoendelea huko mbele tutajituma ili tuweze kuendelea kupata matokeo mazuri.
Na unadhani nini ambacho kinahitajika kifanyike kwa sasa hivi kwa timu yenu ya Biashara ili muweze kwenda katika kile ambacho cha kukifanya nyinyi as a player and the management yenyewe?
Mimi nadhani management inatambua ni kitu gani atakayofanya, kwa sababu mpaka saa hizi hatujajua head coach ni nani. Kwa hiyo nadhani atakapokuja head coach tutajua, tutajituma, tutawork na yoyote atakayekuja ili tuweze kupata matokeo, kwa sababu nia yetu ni kupata matokeo katika hii ligi. Ndio.
Pole sana mchezo na hongera kwa kumaliza mchezo salama.
Lisi Poultry Project yani LPP, jipatie kuku wa kisasa kwa bei ya shilingi 5,500, lakini pia kuku wa kienyeji kwa shilingi 18,000, 20,000 na 25,000, na hii ni kulingana na ukubwa. Pia ukiwa LPP unaweza kujipatia vifaranga. Kuhusu swala la usafiri usijali kabisa, LPP watakupelekea hadi ulipo. Tupo Majohe karibu na Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0621068831 au tufuate kwenye ukurasa wetu wa Instagram @LisiPoultryProject.